Katika kitabu cha Mwanzo, tangu tumeanza tafakari, kweli sijabahatika kutafakari au kusoma kwa undani, lakini namshukuru Mungu kwa kipindi hiki kifupi cha siku mbili hizi nimebahatika kupitia kitabu cha Mwanzo sura ya 40 aya ya 14 na aya ya 23. Aya ya 10, tuseme hii sura ya 40 inazungumzia kama mzungumzaji aliyepita kwamba inamuelezea Yusufu jinsi alivyopata misukosuko na kuingia gerezani. Na hata alipokuwa gerezani alikutana na vijana wawili waliokuwa watumishi katika nyumba ya Farao ambao walifanya makosa wakatupwa gerezani, ambao walikuwa mmoja alikuwa ni mkuu wa wanyweshaji na mmoja alikuwa ni mkuu wa waokaji. Katika maisha ya gerezani, Yusufu alivyopata yale madaraka na mamlaka kwa mkuu wa gereza, siku moja hawa watumishi wa Farao waliomkosea Farao wakiwa humo gerezani, usiku mmoja, kwa nafasi tofauti, kila mtu aliota ndoto kwa wale vijana wawili watumishi wa Farao. Lakini katika kuota zile ndoto wakiwa humo gerezani hawakuweza kutambua maana zile ndoto. Kumbe Yusufu kwa baraka na kipaji alichokuwa nacho alizitambua na aliweza nini? Aliweza kuwasaidia kutafsiri zile ndoto, na hata vilitimia katika utafsiri wake, kila mmojawapo kadiri alivyoota ile ndoto. Na katika kuwatafsiria kuna hizi aya mbili ambazo alitamka Yusufu, aliwatamkia. Aya moja alimtamkia yule mnyweshaji kama kuomba msaada, na ndiyo iliyonigusa mimi, aya ya 14. Baada ya kumtafsiria Yusufu, kwa neno la mwisho alisema, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili, na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Aliambiwa mnyweshaji baada ya kuwa ametafsiriwa ile ndoto. Yusufu akamuomba, katika mema yako nimekutafsiria hii ndoto, naomba unisaidie. Lakini hakuomba msaada labda kwa kuhitaji, yani atoke katika hali ile kwa sababu kamtafsiria ndoto. Aliomba msaada amtoe katika ile hali ngumu aliyokuwa nayo. Haya, hii aya ya 23 ambayo nimeguswa nayo ni hiyo hiyo kwa huyo Yusufu na hao vijana. Lakini huyo mkuu wa aya ya 23, lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Mimi nimeguswa na aya mbili katika maisha yangu. Kweli mara nyingi huwa najisahau kushukuru ninapopata mema, aidha kwa Mungu au hata kwa binadamu. Mara nyingi nakuwa ninasahau, nabaki tu kufurahia lile jema. Na kawaida binadamu, unapopata mema unapaswa kumshukuru Mungu na kushukuru sababu iliyosababishia upate mema, kama ni mtu katika hali tu yoyote. Lakini mimi binafsi nimeguswa kwa sababu nimekuwa nikiwa mzito sana kushukuru, kukumbuka. Na hata nilipokuwa nikisoma hii sura, nilipokutana na hizi aya mbili, niliyakumbuka maisha yangu fulani niliyoyapitia. Nilipata shida sana katika hali fulani, lakini katika kuhangaika huku na kule, kujitoa katika ile hali, kila ninapopita nilikuwa nagonga ukuta, lakini bado nikaona wa kunitoa katika hali hii ni Mungu tu. Nikarudi kwenye maombi. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilimshirikisha anavyonishauri nirudi kwenye maombi, tuligombana naye sana. Alinishauri baadhi ya vitu, lakini baadaye nilivyotulia nikaona kweli nani suluhu ni kurudi tu katika nini, maombi. Nikarudi katika maombi, na katika kumuomba Mungu nilimuomba Mungu nikamwambia, Mungu nakuomba ukinitoa katika hali hii ya magumu hii nilionayo, hakika nitakutolea misa ya shukurani na kipato changu nitakachokusanya tangu tarehe 1 ya mwezi huo hadi tarehe 30 kwa mwezi mzima nitakupa wewe kama shukurani. Lakini baada ya kuomba na kusali na kuweka ile nadhiri, kweli Mungu alinitoa katika hali ile.
Hiyo namshukuru Mungu kupitia kipindi hiki cha usomaji wa Tujifunze Neno. Kweli nimeguswa na huo mstari na nimekumbushwa na naona nazidi kukumbushwa na kukumbuka kama natakiwa nirudi sehemu gani, niishi katika hali gani iliyo sahihi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.